Haujui tu jinsi gani nilikuwa nasubiria hii siku itimie, Nsabi. Hii ilikuwa ni moja ya ndoto yangu.
Haya. Nenda kaanze safari yako ya kwenda kuwa mjane. Go enjoy to be your old man.
And yes, soon tu tunaoana. Umechelewa kujua.
Semaje?
Nsabi! Umefanya nini? Kwa kumbe huja move on. Ulikuwa una pretend, si ndio?
Mimi na ambaye ame pretend.
Wewe hapo ulikuwa huja move on.
Sija move on. Are you serious?
Ndiyo, huja move on.
Tumeachana leo ndani ya wiki.
Nsabi. Huja move on. Na kwa taarifa yako, haujanikomoa Nsabi. Jiandae kumpelekea mdogo wako chakula jela. Na kwa taarifa yako, mdogo wako anahusika kwenye mauaji. Msichana wangu wa dukani amekutwa nyumbani kwake amekufa, na huyu ndo mtu wa mwisho kuwa naye. Kwa hiyo ana maswali ya kujibu. Jiandae kupeleka chakula jela. Unafia jela, Nsabi.
Bora nikakae jela kuliko wewe kuolewa na Mr. Mkwabi. Kwa sababu hivi unajua kwamba Mr. Mkwabi ni hii ni laana, siwezi. Anyways, that's fine.
Laana?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tule
Kata keki tule.
keki tule
Kata keki tule.
tule.
Mbona wimbi mjomba au aliovaa maruni mwenzio?
Anaimba mjomba, anaimba.
Mpaka aliovaa maruni mwenzio aje.
Anakuja, atarudi.
Kipande cha keki na umri na kipande cha mtu.
Unataka kubwa? Okay.
Yes. Okay, yeah.
Oh.
Jomba, sasa hata kesho tutakula, sio mbaya.
Nikatieni keki yangu.
Najua wewe baba wewe tuuzie madawa. Sura ya kutichia vikojozi.
Anajitunza.
Mwanaume ajitunza. Anajitunza hadi
Umenipunja hii mjomba. Naongeza kidogo.
Nikuongeze.
Ongeza kidogo.
Wanaojitunza hadi keki bwana.
Sukari sio nzuri mjomba.
Wenyewe asubuhi mniachie chai.
Unywe chai?
Asubuhi kwa ajili ya chai.
Unaita undengeleko mpaka kwenye keki?
Toka nje bwana, toka nje bwana, unataka nini? Nini unataka? Hebu nenda basi. Si una maisha yako na mimi na maisha yangu. Go enjoy yourself. Sawa, it's fine, nime accept, it's fine. Okay.
Hauja move on, Nsabi. Una pretend tu. Sasa nishajua kitu cha kufanya. Nimeacha kuwa desperate na hiyo talaka. Na hata kama ukisingizia, Kama Nkwabi ni mzazi wako, haibadilishi chochote. You are a loser.
Nisingizia. Mkwabi ni baba yangu mzazi. Siwezi kukaa mke ambaye nimelala naye mimi, wa mwisho kumuona kabla ya kulala, wa kwanza kumuona wakati wa kuamka, alafu nikuite mama. Kitu ambacho siwezi na haitakaa ije kutokea katika hii dunia. Na siri hii haifahamu Mkwabi. Hajui kama mimi natisha kwa wapenzi.
Hii ni laana. Hii ni laana. Dada, dada uko wapi? Dada umeniachia laana hii, siwezi tena. Dada, dada, watoto wako njoo waone, wanaona dada. Dada umeniachia nani sasa? Dada njoo. Dada, dada, hii laana nitaiwezaje kuitoa mimi jamani? Mungu nisaidie. Mungu wangu, Mungu fungua ardhi niingie mimi. Hii laana nitaiepuka vipi leo mimi? Dada yangu njoo uone. Amka dada, amka. Dada amka. Dada amka. Jamani, dada uko wapi? Dada umeniachia majanga, mimi nitawezaje kuepuka na laana hii jamani? Laana hii, laana hii nitaiepuka vipi sasa? Mungu nisaidie mimi jamani. Watoto hawa wanaona hawa ndugu jamani, leo wanaona. Dada uko wapi dada yangu? Yote yasingenifika mimi, ungekuwa uko hai saa hizi nisingeona mimi haya. Dada no. Dada.
Mama. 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 Mamdogo. Mamdogo. Mjomba, mbona mimi sielewi mjomba nini? Eh? Hebu niambie mimi nini? Nyamaza kulia, niambie mimi nini? Niambie mimi hapa nini? Mjomba. Mbona mimi sielewi?
No.
Mark!
Mungu nisaidie. Oh, Mungu wangu, yamekuwaje jamani?